Pia nyinyi wenyewe mko na habari kwamba kuna wale watu wanatisha wengine, wamekuwa na vitisho mingi. Kuna wiki wakati ya nomination ikifanyika, hawa watu walikuwa wanatisha watu hata wasiende nomination, na literally walikuwa wakikuona kofia ya UDA wanavua wanaichoma, na ni wale wale tu ambayo wanajulikana, vijana ambayo wanatumika na wanasiasa. Tunajua wanasiasa wanakutana na hao wapi, lakini mimi nataka kuuliza jambo moja. Huyu kijana ambaye ametumwa kuweka karatasi kwa nyumba ya mwenyewe, huyu tukimpeleka kotini afungwe, faida yetu itakuwa ni gani? Na hawa ni vijana tu wametumika, vijana wa kupewa 1,000, 2,000, hata hawajafikishiwa 3,000. Kwa hivyo pia tunataka kuwaelezea hawa hawataumia. Hawa vijana wametumwa wakaweke makaratasi, waende watishe watu, ndio wazazi wao wataumia. Tunawajua kwa majina, wanajulikana, na tumeamua hakuna hata moja ataguzwa. Uchaguzi utakuja, utaisha. Tena mimi nataka kuuliza hapa Olkalou kuna Odhiambo anachaguliwa ama Ouma ama Abdi ama ni mtu anaitwa Muchina, mwingine anaitwa Mwangi, mwingine anaitwa Wanjiku, ndio tunachagua. Kwa nini jameni, sisi kama jamii tuanze kuchukua mapanga, tuanze kusosana, na sisi wote ni nyumba moja? Tarehe 16 wale ambao wako DCP wataweka kura, wale wako UDA wataweka kura. Tarehe 17 hawa watu wawili watakuwa wakikaa kwa meza moja, wanakula, watoto watasoma pamoja na wataishi pamoja hapa Olkalou.
Asante. Beautiful. Beautiful.